Kuhimiza, na imesemwa mara mbili na hili litakuwa la tatu. Jana niliona kwa Citizen na nilishangaa sana watu wa Citizen wakisema ya kwamba padri aliuawa. Na mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Tugali tunaendelea kufuatilia yale tunapata kwa DCI, tujue kwa kina ni nini iliua padri wetu na ni nani aliua padri wetu ikiwa si yeye. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tugojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Kwa hivyo tunaomba hata watu wa media, wako na haraka sana. Haraka yenu wakati mwingine haina ukweli. Ningeomba msiwe na haraka ya aina hiyo. Hata sisi twajua ya kwamba twahitaji ukweli, twahitaji ukweli. Na hiyo ndiyo sababu hata haya mambo tumehusisha DCI na wale wengine wanahusika na mambo haya, ili tujue kabisa ni nini. Ikiwa ameuawa, ameuawa kwa nini? Ameuawa namna gani? Kwa hivyo tutulie sisi wote, wote ambao wanajihisi wamefifiwa, ikiwa mimi nikiwa mmoja, wazazi na sisi wote ambao tumekuja hapa kuomboleza, twajihisi kwamba tumefifiwa na tumempoteza ndugu yetu. Kwa hivyo tutulie na tugojee. Tukijua ukweli, sina budi nitautangaza, nitamwambia ni nini hasa. Tukijua ukweli ni nini hasa kiliua fadha wetu. Lakini nashukuru nyote kwa kuhudhuria ibada hii kutoka kule mmetoka, na Mungu aendelee kuwabariki na pia kuwapatia chochote kiko chema, ili katika maisha yenu muwe mkifurahia yale Mungu anapeana kwa maisha ya binadamu. Mungu ambariki nyote. Asante.
Shukrani kwa ujumbe wako Baba Askofu. Kutoka hapa tutaenda katika kipindi cha mwisho